Wa TBC1, karibu katika Pambe, kipindi ambacho hukuletea masuala mazima yanayohusiana na urembo, mitindo pamoja na utanashati. Na leo tutakuwa tumejikita hasa katika masuala ya kucha. Yani mambo ya manicure, mambo ya pedicure ambazo ni hatua mtu anaweza kuzichukua katika kujali kucha zake za miguu pamoja na za mikono. Na leo tuko na Heavens Glow ambao ni wataalamu wa masuala haya ya kucha, manicure pamoja na pedicure, lakini pia urembo wa kucha, rangi za aina mbalimbali, na watatuelezea jinsi ambavyo mtu unaweza kutunza kucha zako zikawa nadhifu, lakini zikaonekana nzuri na zenye urembo. Karibu Victoria.
Asante sana Margaret.
Umependeza sana. Na kama tulivyosema masuala ya kucha, kucha zako zinaonekana ni safi.
Asante sana. Very neat.
Nadhani wewe utakuwa ni mtu ambaye unajali kucha zako kuliko kitu chochote.
Wakati wowote, muda wowote, kucha zangu.
Sawa. Hivi kuna tofauti gani kati ya manicure na pedicure? Maana mimi nasikiaga tu manicure, fanya manicure, fanya pedicure.
Kwenye pedicure. So manicure ni usafi wa kucha unaodeal na mikono, ambapo sio lazima upake rangi, lakini pia unaweza kuscrub mikono yako ukahakikisha kucha zako ziko safi bila kupaka rangi. Pedicure ni kwenye miguu, kuscrub miguu, kupaka rangi miguu, kutoa gaga, kuhakikisha kucha zako ziko safi. So yeah, manicure ni mikononi, pedicure ni miguuni.
Na pedicure ni miguuni.
Yes.
Na je, manicure na pedicure anaweza akafanya mtu wa aina gani? Je, ni mwanamke peke yake? Maana unajua mara nyingi watu tunaojali kucha zetu ni wanawake. Wanaume kidogo wanakuwa wamebaki nyuma.
Yeah.
Je, anaweza akafanya mwanaume manicure na pedicure? Na
Yes, mwanaume anaweza kufanya, mwanamke anaweza kufanya. Sema tofauti ya mwanaume na mwanamke, mwanaume hawezi kupaka rangi, lakini usafi wa miguu, usafi wa mikono ni kwa jinsia zote. Yes.
Na hatua gani huwa unachukua kuanzia unavyoanza kufanya say manicure? Kuanzia inavyoanza mpaka inavyoisha, mnakuwa ni vitu gani hapo vinafanyika mpaka tuseme sasa manicure yetu imekamilika au pedicure yetu imekamilika?
So inategemea na mteja anataka kufanya nini haswa, kama anataka kupaka rangi au ku make sure nails zake tu ziko safi. So the first step, mtu atakata kucha. Kama hataki kupunguza kucha zake, zinakuwa shaped. Zikishakuwa shaped, anatolewa nyama za pembeni za kucha. Then mikono itaoshwa, itafanywa scrub, then itakuwa moisturized, itapakwa mafuta, then mteja anakuwa tayari. Lakini kama mtu anapaka rangi, akishatolewa nyama za pembeni, atachagua rangi yake, kama ni anafanya process yote ya rangi ambayo anataka kuifanya, then afterwards ndo atapakwa rangi, then ataosha mikono yake, atakuwa moisturized mikono yake after all that is done.
Atapakwa rangi.
Na miguuni ni the same process, lakini miguuni atasuguliwa gaga kwa sababu mikono haina sehemu ya magaga, atasuguliwa gaga, then atapakwa rangi kama anapaka rangi, kama hapaki rangi atapakwa mafuta, then your feet na mikono yako iko tayari kwa ajili ya kwenda.
Na kiafya zaidi, swala la kufanya say manicure na pedicure inaonyesha inatumia vitu ambavyo vyenye ncha kali.
Yes. Yes.
Ni vitu gani hasa au namna gani ambayo nyinyi mnatumia kuvitreat vile vifaa ili viwe visiweze kuambukiza kama kuna magonjwa ya kuambukiza kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine? Je, hivyo vifaa vinakuwa labda specific kwamba mimi nikija mteja lazima niwe na vifaa vyangu, au mnakuwa mna vifaa vyenu ambavyo mnavi wanasema wana sterilize?
Sterilize, yes.
Ehe.
So sisi kama Heavens Glow, mteja anaruhusiwa kuja na kifaa chake, lakini pia sisi kama Heavens Glow tuna vifaa vyetu ambavyo tunaviuza na tunamshawishi mteja anunue for safety, lakini pia tuna sterilize kwa mteja ambaye labda hajajipanga kwa ajili ya kuja kununua, so atatumia vile ambavyo kila mtu anavitumia. Na pia tunamhifadhia mteja wetu, ataandika jina lake kwenye kifaa chake, kwa next time akija atakuta kifaa chake kiko kwa ajili yake.
Umesema kwamba ni vizuri mtu kufanya pedicure na manicure.
Yes.
Na kama nisipofanya pedicure na manicure, madhara yanaweza kawa ni yapi?
Umuhimu wa manicure na pedicure ni kwamba kwanza kwenye swala la muonekano, especially kwetu sisi wanawake, kucha zako hata kama sio mtu wa kupaka rangi, labda kubandika kucha au kufanya kupaka rangi zozote, kwako wewe mwenyewe kukuongezea confidence, you need to have clean nails kuanzia miguuni na mikononi.
Safi.
Yes, kucha safi, good to go. Lakini pia kwa mfano mtu anabandika kucha zako rangi, mimi hapa labda hapa nikikaa nazo 2 months, miezi miwili zaidi, kiafya sio sahihi, sio salama. Naweza nikakuta kucha yangu imeoza. Sio kwamba ile kucha niliyobandika ilikuwa mbaya, hapana, lakini naturally kwa sababu zile sio kucha zangu asili, inapelekea kucha kuoza. Yes, kwa hiyo inashauriwa mtu kufanya manicure na pedicure Hivyo hata kama mtu amebandika kucha aje ku renew and all that. Yes.
Na muda gani hasa mtu anatakiwa akae? Kwa mfano labda nimefanya manicure na pedicure leo, natakiwa nikae muda gani ili nije kufanya tena manicure na pedicure?
Muda ambao unabidi mtu akae na kucha, kuanzia baada ya wiki 2 mtu anaruhusiwa kubadilisha rangi yake ya kucha for health wise and all that. Lakini pia kuna aina ya kucha mtu akibandika zinakaa mwezi mzima, mwezi and wiki 2.
Wiki 2.
Yes, inategemea na aina ya kucha ambayo mtu umeifanya. Lakini kwa mfano kama mtu amepaka rangi ya kawaida, rangi ya gel, automatically after 2 weeks rangi inaanza kutoka. Kwa hiyo rangi yako ikishaanza kutoka, wewe mwenyewe muonekano wako unakuwa mbaya.
Unakuwa mbaya.
Yes. Kwa hiyo unashauriwa uje kutoa rangi yako.
Tuingie kwenye masuala ya urembo wa kupaka rangi kwenye kucha.
Yes.
Watu wengi tunakuwa tunashindwa kujua kwa sababu unajua kucha nasema ni kitu kama unavaa. Wazungu wanakuambia you're wearing nails.
Yes.
Lakini sisi tunasema, sijui kama Kiswahili itakuwa imekaa sawa, mtanirekebisha, lakini unavaa kucha.
Yes.
Je, mtu anatakiwa avae kucha za aina gani? Kwa mfano, mimi labda nafanya kazi ofisini, ofisi labda ya serikali au ofisi yoyote ya sekta rasmi, yani corporate.
Yes. Yes. Ndio.
Lakini kuna mtu mwingine yeye anafanya labda yeye ni msanii wa muziki au ni mwigizaji ambaye sio sekta, ni sekta rasmi lakini sio sana.
Yes. Yeah.
Ehe. Kuna utofauti gani kati ya kutengeneza kucha ambazo ni za rasmi na zisizo rasmi? Lakini pia nataka nijue tofauti pia mtu ambaye anaenda kwenye sherehe kama bibi harusi au labda anaenda kwenye sherehe yoyote, anafaa avae kucha za aina gani kuendana na ile sherehe?
Wanabidi wavae kucha za aina tofauti. Tena mostly kwenye watu ambao kwenye entertainment, kucha zao zinadifa sana na watu tuseme bibi harusi na watu ambao kwenye corporate na mambo ya serikali, kwa sababu kwanza ofisi kama ofisi zinakuwa zina protocol. Kuna vitu ambavyo wafanyakazi hawataki ku overdo. Ehe, na kuna rangi tuseme kuna hizi nude colors, siku hizi watu wamespecify. Nude colors ni rangi ambazo zimepoza, zimetulia, labda pink imetulia, brown shades zimetulia, nyeusi, nyeupe, ni rangi ambazo mtu anaweza kupaka na pia usinotice kwamba mtu kapaka rangi.
Zimetulia.
Mfano kama rangi niliyoipaka mimi, mpaka mtu anisogelee ndio ajue kwamba nimepaka hey, hii rangi ya nini. Mtu akiwa mbali hawezi kuona.
Kuona.
Kwa hiyo ni rangi pia ambayo mtu anashauriwa akiwa ofisini. Lakini pia kwenye maharusi, kutokana na vazi la bibi harusi na elegance na ule muonekano, hawezi kupaka bibi harusi amevaa shela jeupe apake rangi sijui ya neon green. Hapana, kwa muonekano tu.
Yeah.
Yes, kwenye beauty protocol haikai vizuri.
Cool. Yeah.
Yes. Hiyo ni kwa ajili ya bibi harusi. Lakini kwa ajili ya mtu wa entertainment, rangi yoyote anapaka kutokana, yes, kutokana na mavazi.
Wasanii.
Na pia wasanii mostly, labda mtu anabandika kucha leo ni person anafanya kucha, sio kwamba anakuwa muda mwingine ametengeneza ile kucha, inakuwa nimebandikwa kucha ni ndefu just for the dramatic look na ule muonekano kwa sababu ya kazi yake na mvuto wake. Yes.
Na kuna namna ambavyo ukiangalia watu wanachonga kucha za aina tofauti tofauti.
Yes.
Unaweza kutuambia aina za uchongaji wa kucha na ambazo zinaweza kumpendeza labda mtu akiwa labda na vidole vya aina fulani, akichonga labda boksi itapendeza zaidi, au akichonga sijui kisu sijui nini atapendeza zaidi. Tuelezee kidogo kuhusu uchongaji wa kucha na jinsi ambavyo inaweza kumpendeza mtu kutokana na jinsi ambavyo vidole vyake vipo.
Kwenye upakaji wa kucha na rangi na shapes za kupaka, za kutengeneza kucha, kuna different shapes. Kuna almond, kuna round, kuna mdomo kama mimi nilioipaka hii, kuna box pana na box jembamba. Wasichana wanajua zaidi, kuna box pana na box jembamba. Pia kuna mtu anapaka, anataka kukatwa shape ya kucha kutokana na vidole vyake, na kuna mtu just, kuna rangi ambazo ukizipaka zinaendana na shape ulioikata ya kucha. Yes, kwa mfano kama mimi rangi niliyoifanya hii ni almond. I prefer hii rangi na shape hii ya kucha. Yes, ehe. Kuna rangi kama nyekundu zinapendeza sana na box jembamba, box pana. Yes, hivyo.
Kwa hiyo sio lazima mtu uwe na mtu awe na kucha za aina fulani.
It's not necessarily mtu awe na vidole vyembamba, kucha za aina fulani, hapana.
Yeah.
Though kuna watu ambao wana prefer vidole vyake anavyopaka rangi, anavyobandikwa iendane na shape ya vidole vyake. Lakini kuna mtu liwalo na liwe, kikubwa nimependeza, nikifanya hivi I look nice. Yes.
Sasa hivi kumekuwa na hizi rangi ambazo tunaziita rangi za gel ambazo kiukweli zinakaa muda mrefu ukicompare na zile rangi nyingine za kawaida ambazo unaweza kupaka na kufuta.
Yes.
Zile rangi za gel zinakaa muda mrefu kidogo.
Yeah.
Je, kuna madhara yoyote ambayo mtu anaweza kuyapata akitumia rangi za gel, au kuna kitu chochote ambacho anatakiwa avae, kwa sababu lazima aingize mikono kwenye mashine ambayo ina miale ile mikali ambayo inatakiwa ikaushe ile rangi?
Yes.
Tuelezee kama kuna madhara yoyote au kuna process yoyote ambayo mtu anatakiwa aifuate wakati wa kukausha kucha zake kwenye ile UV light, gel UV light.
Yes. So scientifically speaking, kutokana na mitandao and all that, ile mionzi ya kwenye ile nini mashine ya kucha sio mizuri kwa afya. Lakini sisi kama Heavens Glow tuna cream ambayo inatumika and tunapaka, mteja anapakwa kabla ya kuingiza mikono yake mule ili izuie ile UV lights kureflect kwenye ngozi ya mtu, kwa sababu madhara ya ile UV lights later years, miaka inayokuja huko, Yes, cancer ndo kitu ambacho kinakuwa ni gonjwa kutokana na zile UV lights kwenye ile machine.
Isiingie. Kuja baadaye. Na hiyo cream au gel inayopakwa inakuwa ni aina gani? Je, inakuwa ni kama sunscreen ya kublock miale ya jua au inakuwa ni special zaidi au ni ya kitofauti zaidi?
So tuna sunscreen ambayo kazi yake pia ni kuzuia UV lights, lakini pia tuna cream ambayo ni specifically for hiyo mionzi ya kwenye, yes, mionzi ya hiyo machine.
Hiyo mionzi ya jua. Mashine.
Yes.
Victoria, kuna aina ngapi za kupaka rangi na kuna rangi za aina ngapi?
So kuna aina mbili za rangi za kucha. Kuna rangi ya kawaida ambayo rangi ya kawaida process yake ni unapaka rangi kawaida, mikono yako haingii kwenye mashine wala nini, inakauka tu, just dries. Alafu pia kuna rangi ya gel. Rangi ya gel process zake ndo tunaingiza kwenye ile machine, inakaushwa na machine, unapaka base, unapaka top, hivyo. Yes.
Nimesikia sikia huko mitandaoni watu wanasema rangi ya gel ina madhara, inaleta kansa kwa sababu ya ile mionzi ambayo unatumia kukaushia. Je, ni kweli au ni uongo? Na kama ni kweli, kuna process gani ambazo zinaweza kutumika kuzuia ile miale isifike straight kwenye ngozi ya mtu na kuathiri ngozi ya mtu?
Okay, so kigoogle ukifanya mambo mengine unaambiwa kwamba ni kweli ile mionzi inaharibu ngozi, years later madhara yake ni kansa ya ngozi. Lakini sisi kama Heavens Glow tuna njia ambazo tunazuia ile mionzi ku affect ngozi ya mteja wetu. Tuna creams ambazo ni sunscreen na creams ambazo specifically zinatumika kwa ajili ya ile mionzi, lakini pia tuna gloves kwa ajili ya mteja akiwa anafanya ile process ya kuingiza mikono, anavaa gloves.
Anakuwa anavaa gloves.
Yes. Kwa hiyo inazuia ile UV lights ku hit directly to the skin. Yeah.
Kuna aina ngapi za rangi? Yaani kama nikitaka kupaka rangi kuna aina ngapi ambazo naweza mimi nikapaka na nikapendeza?
Okay, so kuna aina tofauti za kupaka rangi. Kuna plain, ile rangi inakuwa tu rangi moja kawaida. Kuna French ambao wanafanyaga maharusi, lakini siku hizi pia watu wanapenda kufanya. Napaka rangi mbili kwa wakati mmoja, moja inapita labda ni kamstari au kabox amepita chini. Pia kuna ombre, kuna rangi ambazo hizi wasanii wanafanya, watu wengi wanapenda kufanya, ambayo unabandika vipepeo, unaweka vi glitters hivyo. Yes.
Ungependa kuwashauri nini watazamaji wetu kuhusu kujali ngozi nani, I mean, kucha zako, lakini pia kujali kucha za miguu na kufanya manicure na pedicure, kupaka rangi?
Ushauri ambao ningependa kuwapa watazamaji, kwanza usafi wa kucha mikononi na miguuni, haijalishi jinsia, kwa kama ni mwanaume anaruhusiwa. Na siku hizi naona kwenye salon za wanaume they do scrubs, I think pia wanafanya manicures or maybe pedicures. Juzi nilikuwa kwenye session ya saloon, nilikuwa namsindikiza mtu, then I saw a man ameingia ametengenezwa kucha. That was very nice situation ya kuangalia, lakini pia muonekano wa kucha zako inakupa confidence. Hicho ni kitu ambacho mimi mwenyewe nikiwa kucha yangu labda imeshatoka moja na kuwa sina amani. Kwa hiyo kwa ajili ya muonekano wako, kwa ajili ya afya yako, haijalishi jinsia, wewe ni mwanaume, mwanamke, tengeneza kucha zako. Karibu sana Heavens Glow. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii, Instagram yetu tupo available. Bei zetu ni nafuu kabisa, tunakukaribisha mwanaume kwa mwanamke, na pia tuna huduma zingine tofauti apart from kucha. Karibu sana.
Asante sana Victoria, tumekuwa na discussion nzuri sana kwenye masuala ya urembo wa kucha, lakini pia masuala ya manicure na pedicure. Mtazamaji wa TBC1, natumaini utakuwa umejifunza mawili matatu kuhusu manicure, pedicure, lakini pia urembo wa kucha. Na sio kwamba tumemaliza, tunaenda kwenye upande wa pili wa kuonyesha jinsi ambavyo tunafanya hiyo manicure na pedicure, lakini jinsi ambavyo tunapaka rangi zetu na kupendeza. Endelea kuwa nami, hii ni Pambe ya TBC1.
Mtazamaji wa TBC1, sasa tunaangazia hatua za kupaka rangi ya aina ya gel. Na hatua ya kwanza ni kutoa rangi ya kucha ya zamani, ambapo inatumika aluminium foil na remover maalum kwa Ajili ya rangi za gel. Remover itawekwa kwenye pamba na kufungwa kwenye kucha kwa kutumia foil, na baada ya hapo, ili rangi itoke, tutasubiri kwa muda wa dakika 20 tu ili ziweze kulainika na kutoka bila shida. Baada ya kucha kulainika, rangi itatolewa na kupigwa msasa wa kucha ili zikae sawa kwa ajili ya kusafishwa. Kisha kucha zitasafishwa kwa maji safi na sabuni kwa kutumia brashi laini ili kutoumiza kucha, na baada ya hapo kukaushwa kwa taulo safi. Baada ya kusafisha kucha, hatua inayofuata ni kutoa nyama za pembeni kwenye kucha, na hapa kinatumika kifaa maalum ambacho kinashauriwa kila mtu awe na cha kwake, kwa maana ni kifaa chenye ncha kali na haifai kutumiwa na watu wengi. Baada ya kusafisha kucha, sasa tunaweka kucha za bandia kwa ajili ya kuongeza muonekano. Baada ya kubandika kucha hizo bandia, zitakatwa na kusawazishwa ili ziwe na uwiano sawa. Baada ya hapo kucha zitaoshwa tena ili kutoa uchafu uliobakia, tayari kwa kupaka rangi kucha zetu. Rangi zitakazotumika hapa ni rangi za gel ambazo hukaushwa kwa kifaa maalum, na ili kuzuia mikono isiathirike, basi kuna lotion maalum ya kupaka katika mikono kabla ya kukausha kucha zetu. Kupaka rangi za gel inabidi kufuata hatua mbalimbali ili kupata muonekano mzuri. Hatua ya kwanza ni kupaka base coat, ambayo hii ni kama rangi ya maji inayoanza chini. Inapakwa kwenye kucha kisha kukaushwa kwa kutumia kifaa cha kukaushia rangi kwa muda wa dakika 3 tu.
Hatua ya pili ni kupaka rangi iliyochaguliwa juu ya ile base coat iliyopakwa katika hatua ya kwanza. Hatua inayofuata ni kuchora kucha kwa maua mbalimbali na kwa rangi nyingi zenye kupendeza, kisha tena kuzikausha kwa muda wa dakika 3. Hatua ya mwisho ni kupaka tabaka lingine lijulikanalo kama top coat, ambayo ni rangi ya maji kwa ajili ya kung'arisha kucha na kuhitimisha zoezi la kupaka rangi. Pia itakaushwa kwa muda wa dakika 3. Baada ya hapo, mikono itaoshwa kwa maji safi na kupakwa mafuta ya maji ili kulainisha mikono, na zoezi la kupaka rangi linaishia hapa. Ni matumaini yangu utakuwa umejifunza mengi katika somo la jinsi ya kutunza kucha kwa ajili ya muonekano mzuri. Hii ni PAMBE ya TBC1. Mpaka wakati mwingine, jina langu naitwa Margaret Gedi. Kwa heri.